Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady. Team Zari the Boss Lady, Tanasha Donna Oketch, Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady, pamoja na watoto wa Zari pamoja na Tanasha Donna Oketch, kina Tiffah Nillan pamoja na NJ. Unaona bwana. Sasa Team Zari Boss Lady bwana wameweza kumshambulia kweli kweli Hamisa Mobetto baada ya hawa watoto bwana kuwa wamekuja Tanzania. Kina Tiffah pamoja na Nillan baada ya kuwa wamekuja Tanzania, Team Zari kwao ni vigeregere kuzidi kuona kwamba DIAMOND Platnumz, Zari Boss Lady bado anazidi kuwa pamoja kwa kuwalea watoto wao, lakini pia Tanasha Donna Oketch sasa hivi ni miongoni mwa wani wameshapatana na Zari Boss Lady na wapo kwa ajili ya watoto wao, wanalea watoto wao vizuri katika misingi ambayo ni safi ili watoto waje waelewane hapo baadaye. Sasa hapa Team Zari Boss Lady bwana wamepost hapa video, alafu nakuja na kusema kwamba ila Pugi amejua kumbuka shogangu. Yaani maana yake ila Hamisa Mobetto amejua kumbuka. Anasema kwamba mashauzi yote yale sijui Tanzania ni baby da d kwamba da d d kwamba Tanzania ni baby da d d. Jamani, wanachamba kweli kweli. Anasema kwamba mashauzi yote yale sijui Tanzania ni baby da d d, mara mnanionea wivu, nimezaa na tajiri. Anasema kwamba where is public DNA? Hii issue ingekuwa ndo Zari Boss Lady, Mange Kimambi angeandika magazeti, ila kwa kuwa ni huyu mbwa wake lazima amtetee. Olo ni olo, Nillan ni Diamond's copyright. Unaona bwana, so huyu hapa anasema issue ya DYLAN pamoja na Hamisa Mobetto ingelikuwa ndo issue ya Zari Boss Lady au Tanasha Donna Oketch pamoja na DIAMOND Platnumz, basi hasa Zari Boss Lady pamoja na DIAMOND pamoja na yani angelikuwa ni issue labda ya DIAMOND pamoja na Zari, Mange Kimambi angeandika waraka mrefu sana, lakini kwa vile sasa hivi ni issue ya Hamisa Mobetto, basi Mange Kimambi lazima amtetee Hamisa Mobetto. Lakini Team Zari wanakuambia kwamba ni ameumbuka, amepigwa na kitu kizito kichwani kwa sababu mwanzo alikuwa anajitapa kweli kweli kwamba DYLAN ndo Tanzania ni baby, mtoto ambaye amezaliwa na matajiri. Hamisa Mobetto alisema kwamba yeye waga anaangalia mwanaume wa kuzaa naye kwa manufaa ya mtoto wake, kwamba bwana mwanaume ambaye kidogo anajiweza kiuchumi, sio kwa yani sio kwa ubaya, kwamba bwana yeye anatafuta yani anaangaliaga sana mwanaume wa kuzaa naye, mwanaume ambaye anajiweza kiuchumi, ili kesho na kesho kutwa mtoto wake basi asikose mahitaji kutoka kwa baba yake. Unapata vizuri eh? Ya ndo lengo la Hamisa Mobetto kusema hivyo kwamba yeye anazaa na wanaume ambao kidogo wanajiweza kiuchumi ili mtoto wake asije akakosa malezi au matunzo kutoka kwa babake, huduma zile. Lakini ndio hivyo, amezaa na tajiri lakini bado mtoto amekosa huduma, lakini pia mtoto amekataliwa. Sasa da, shida kweli kweli. Yakaja akasema DIAMOND Platnumz kwamba DIAMOND Platnumz ameamua ale Christmas na mwaka mpya na watoto wake. Kweli DIAMOND Platnumz ni mzee wa matukio, cool, cold and hot. Ngoja Puga aingie Snapchat na filter zake za kutosha kutokana na Tanasha Donna Oketch, Zari na DIAMOND Platnumz. So hapa anasema kwamba eti DIAMOND Platnumz ni cool, cold na hot. Anapiga matukio ya cool, cold na hot. Anasema kwamba ameamua kula sikukuu zote Christmas pamoja na mwaka mpya yeye pamoja na watoto wake. Yakaja akasema atajijua mwenyewe hata kama ingie Snapchat na nini. Yakaja akasema her Christmas is rainy. Yakaja akasema kwamba as always. Yakaja akasema kwamba ni kamlalia mchumba wake. Yakaja akasema kwamba ila nampenda ni sana jamani. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba Wambagala rangi tatu Hawajampitia. Huyu akaja akasema heri ya Christmas kwa wote. Watoto wataendelea tu kuja kwa baba yao, hakuna kitakachobadilisha wala kitakachobadilika. Lakini hilo swala la public DNA mbona sijasikia DIAMOND Platnumz akilizungumzia? Naona bwana. So kama ambavyo Mange Kimambi alisema kuwa bwana HAMISA Mobetto kataka kama DIAMOND Platnumz anaamini au anahisi yule mtoto sio wa kwake, basi HAMISA Mobetto akataka wafanye DNA, lakini ile DNA isifanyike Tanzania, watoke nje ya nchi na wapime public na majibu yatoke public. Kitu ambacho watu walisema kwamba yani DIAMOND Platnumz hawezi akapangiwa au akafanya kitu kwa kupangiwa na Mange Kimambi, kwamba kama mara ya kwanza Mange Kimambi alisema kwamba HAMISA aliombwa afanye DNA, lakini HAMISA akawa amemkatalia DIAMOND Platnumz. Leo hii Mange Kimambi ndo aje ambembeleze HAMISA Mobetto kuwa fanya tu bwana DNA, fanya tu DNA, then HAMISA akubali kwa masharti kwamba bwana okay, kwa kutokana na wewe Mange Kimambi tunaheshimiana, basi nitafanya hiyo DNA, ila naomba tufanye kwa masharti haya. Kitu ambacho watu walisema ni kama HAMISA amemdharau DIAMOND Platnumz, yani kwamba HAMISA anamuona Mange Kimambi ndo kila kitu kwake kuliko baba wa mtoto wake ambaye ni DIAMOND Platnumz, kwamba Mange Kimambi ameomba na amekubaliwa, lakini DIAMOND Platnumz aliomba akakataliwa. Unaona bwana. So yeah, mambo ni mengi kweli kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.